Ya Mungu kwetu. Na tuliona ya kwamba mawazo ni nomino tu ya kawaida au jina la kawaida linalotokana na kitenzi au kitendo cha kuwaza. Kwa hiyo hata sisi huwa tuna mawazo. Wakati mwingine sisi kama binadamu huwa tunawaza mpaka tunapitiliza, na unaweza hata ukaugua, daktari akakwambia punguza mawazo. Tunawaza juu ya mambo ya mbele, tunawaza hili na lile. Lakini pia wazazi huwa wanaweza wakawaza kwa ajili ya watoto wao, na ndio maana wanajishughulisha sana kwa ajili ya maisha ya kila siku, ili wasomeshe watoto wao, ili watoto wao wawe na hatima nzuri. Na wakati mwingine hata watoto wanapotoka nje na mwelekeo, wazazi wanaumia sana kwa ajili ya watoto. Na wakati mwingine wanaomba na kufunga, na wakati mwingine wanatumia kila njia kuhakikisha kwamba watoto wanakaa katika nafasi nzuri. Kwa hiyo wazazi wanawaza. Na hata asubuhi mtumishi wa Mungu alikuwa anafundisha kwa habari ya uwakili. Kama kuna kitu kinachotufanya tushindwe kuwajibika vizuri katika uwakili, wakati mwingine ni kwa sababu tunawaza mambo ya mbele. Tunafikiri tunaweza tukajipigania kwa kuweka akiba ya kutosha. Kwa hiyo tunanyima kumtolea Mungu kwamba nikitoa kesho itakuwaje, watoto shule itakuwaje. Kwa hiyo tunawaza kama wazazi, tunawaza. Na wakati mwingine na watoto ambao Mungu amewajalia kufika mahali fulani, wanawaza pia juu ya hatima ya wazazi wao, kwamba wangetamani wazazi wao wawe vile wawe hivi. Kwa hiyo wanafanya juu chini, wengine huku duniani hadi wanaiba ili wanufaike waweze kuwasaidia na wazazi wao. Kwa hiyo hayo ni mawazo ya binadamu, lakini asubuhi ya leo au mchana wa leo tunakwenda kuangalia mawazo ya Mungu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu alipokuwa anasoma hapa mistari katika kitabu kile cha Mathayo sura ya 6 na ile mistari iliyoendelea, lakini ule mstari wa 33, kwa kweli mstari wa 33 unatakiwa uwe msingi wa maisha ya kila mwamini mwenda mbinguni, pamoja na kufanya kila kitu, lakini mstari wa msingi ni katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, unasema, tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine yote mtazidishiwa. Kwa hiyo sisi kama binadamu wakati mwingine tumemwacha Mungu, tumetangulia sisi mbele, tumeanza kutafuta mengine kwanza, alafu ufalme wa Mungu umefuata, na ndiyo maana tunakwama. Lakini hayo ni mawazo yetu sisi kama binadamu, lakini mawazo ya Mungu kwetu, anawaza kama vile baba anavyomwazia mtoto wake, ndivyo Mungu anavyowaza kwa ajili yetu. Haleluya. Nimesema somo letu ni mawazo ya Mungu kwetu. Kwa hiyo Mungu naye anawaza. Na hata ukiangalia hata huko nyuma, mwanadamu alipomkosea Mungu akapoteza uhusiano wake na Mungu, Mungu aliwaza namna gani tena ampate mwanadamu awe karibu na yeye kama vile ambavyo alimkusudia toka mwanzo. Na ndiyo maana unaona kwamba Yesu alikuja ili kurudisha au kurejesha uhusiano wetu na Mungu. Kwa hiyo Mungu ana mawazo, na mawazo yake juu yetu ni mawazo mema. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 13. Na mwingine afungue Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka wa 13. Zaburi 103 mstari wa 13. Naomba tushirikiane kusoma.
Unasema, kama vile baba awahurumiavyo watoto wake, ndivyo Bwana anavyowahurumia wamchao.
Amina. Kama vile baba anavyowahurumia watoto wake, ndivyo Mungu anavyonihurumia, ndivyo Mungu anavyokuhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Tukisema wamchao, utaona kama Wako mbali. Wewe unayemcha Mungu, Mungu anakuhurumia. Tena anavyokuhurumia ni zaidi hata ya wewe unavyojihurumia. Wakati mwingine kama nilivyotoa mfano wa kutoa, unatoa ukidhani kwamba unajihurumia, lakini Mungu anatuhurumia zaidi ya vile sisi tunavyojihurumia. Bwana Yesu asifiwe. Sisi hata tukiwaza sana hatuwezi kuongeza hata unywele mmoja wa vichwa vyetu, lakini Mungu anatuwazia mawazo yaliyo mema. Fungua kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 mpaka 13. Yeremia 29.
Inasema, maana najua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Endelea.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana. Bwana ndiye anayeongea asubuhi ya leo, wala sio mimi niliyesimama hapa. Anayesema ni Bwana, kwamba anayajua mawazo anayokuwazia. Anasema ni mawazo ya amani. Ni mawazo amani. Manake nini? Amani ni utulivu wa moyoni. Amani ni usalama wa rohoni. Mwili unaweza ukavurugika, ukaharibika, ukachakaa, lakini utu wa ndani kule moyoni kunakuwa salama. Haleluya! Kwa hiyo amani manake ni usalama wa moyoni. Moyoni mwako kuko salama, japo kuna mambo hayaendi, kuna changamoto kadha wa kadha, lakini umezungukwa na uaminifu wa Mungu, umezungukwa na wema wa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu hiyo unakuwa na amani ndani ya moyo wako. Na mtu mwingine anaweza akaja akaleta changamoto yake, ukampa ushauri, kumbe na wewe unazo changamoto saa zingine zimezidi kuliko hata zile za kwake. Lakini kwa nini? Kwa sababu ya ile amani ambayo Yesu ameweka ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya dunia hii inapatikana kwa vitu, inapatikana kwa vitu vinavyoonekana. Amani ya dunia hii, dunia ingetamani kwa gharama zozote inunue amani, kusiwe na vita, kusiwe na machafuko, lakini haiwezekani. Lakini amani ya Yesu tunayoizungumza, Yesu mwenyewe ndiye amani. Haleluya! Akikaa ndani ya mtu, akikaa ndani ya maisha ya mtu, anasababisha utulivu, anasababisha faraja, anasababisha kitu kipya kwenye moyo wa mtu. Haleluya! Anasababisha vitu kutokea, anasababisha uamsho mkubwa kutokea ndani ya maisha ya watu wake. Haleluya! Anasema nanyi mtakwenda, anasema wala si ya mabaya kuwapa ninyi tumaini siku za mwisho, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Haleluya! Anasema nanyi mtaniita. Huyu anayemcha Mungu, wewe uliyeokoka, wewe uliyepanga safari ya kwenda mbinguni, uliyeshikamana na Yesu, utakwenda, utamwita kwenye changamoto yako, utamwita naye. Amesema kwa sababu mawazo yake ni mema kwa ajili yako, mawazo yake ni mema kwa ajili yetu, mawazo yake ni mema kwa ajili yangu. Anasema mtakwenda na kuniomba nami nitawasikiliza. Haleluya! Kama vile ambavyo mzazi mtoto wake ambaye ni mwadilifu, ni yaani anaye mwenye kutii, anapokwenda na mahitaji kwa mzazi, mzazi huyu anamsikiliza mtoto kwa makini ili akidhi mahitaji ya mtoto wake, kwa sababu huyu mtoto yuko vizuri, amekuwa baraka kwake. Kwa hiyo hata mahitaji yake anapojieleza, mzazi anamsikiliza. Hata sisi tunapokaa na Mungu kwa uaminifu, Mungu ni mwaminifu mno. Haleluya! Tunapoomba amesema tutamwita, tutakwenda na kumwomba na yeye atatusikiliza. Haleluya, haleluya. Anasema kwamba nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta.
kwa moyo wenu wote. Haleluya, haleluya. Mahali pengine anasema ombeni nanyi mtapewa. Alafu akasema bisheni nanyi mta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuomba, unaweza ukaomba, sawa. Unapoendelea kusubiri, unapoendelea kuomba na kuomba na kuomba, maana unaendelea kubisha. Haleluya. Kama vile ambavyo mtu anaweza kapiga hodi akiwa amesimama akasema hodi, aliyeko ndani asisikie. Hodi jamani, aliyeko ndani asisikie. Baadaye anaamua kugonga kwa nguvu, hata kama hatoki, lakini atatoka kwa sababu anaona ule usumbufu wa yule anayegonga. Haleluya. Ndivyo hata Yesu aliwahi kutoa mfano akasema, ni yupi ambaye alitembelewa na ndugu usiku akawa hana cha kuandalia yule ndugu aliyefika usiku, akaenda kwa jirani amuombe mkate, alafu akaendelea kugonga, japokuwa yule aliyelala hataki kumpa kwa sababu ni mwenye haki, lakini kwa sababu ya ule usumbufu anaona heri nimpe ili niendelee kulala. Mungu atusaidie. Sasa Yesu alizungumza kwa mfano wa wanadamu, maisha yetu ya kila siku. Hali kadhalika Mungu anatutaka sisi, kuna mambo mengine tutaomba saa ile ile na Mungu ataachilia, lakini kuna mambo mengine tunatakiwa tuendelee kuomba na kuomba na kuomba. Haleluya, haleluya. Lakini Mungu bado ni mwaminifu, ameahidi kwamba tutamuona tukitafuta kwa bidii tutamuona. Haleluya, haleluya. Somo langu sio maombi, lakini kwa sababu lazima tukae kwenye nafasi yetu, ndipo Mungu na yeye awajibike kikamilifu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tusome katika kitabu cha Isaya sura ya 55 mstari wa 8 na mpaka 11. Isaya sura ya 55.
Inasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Maana kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyesha ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula. Ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yote niliyolituma.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Asa maana mawazo yangu Mungu hapa maneno haya yamenukuliwa, Mungu mwenyewe anasema kupitia kinywa cha nabii Isaya, anasema maana mawazo yangu si mawazo yenu. Mungu anakataa, anasema mawazo yake sio kama mawazo yetu, wala njia zetu sisi sio kama njia zake. Tena anasema, amesema yeye anasema kwa maana kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo mawazo ya Mungu ni tofauti kabisa na mawazo yetu. Haleluya. Mawazo yetu ni kidogo, ni mafupi. Hata kama angekuwepo mtu mwenye ufahamu wa kutosha, mwenye maarifa ya kutosha, mwenye hekima aliyojaliwa na Mungu akawaza, bado mawazo yake yako chini, mawazo ya Mungu yako juu. Haleluya. Mungu anawaza tofauti kabisa na vile tunavyowaza, tofauti kabisa na vile tunavyowaza. Mungu ana mawazo mazuri, ana mawazo mema kwa ajili yako, ana mawazo mema kwa ajili yangu. Anasema kuwapa tumaini katika siku zenu za mwisho, kuwa na matumaini kwamba nimeokoka na baada ya kuokoka nitaurithi ufalme wa Mungu. Haleluya. Na baada ya kuokoka ninatakiwa nimtumikie Mungu kwa furaha, kama vile Zaburi inavyosema, mtumikieni Bwana kwa furaha. Haleluya. Kwa hiyo Mungu analeta tumaini, kama vile ambavyo tunaona hali ya sasa hivi uchumi umeporomoka na nini na nini, lakini kwa mtu wa Mungu kuna tumaini Tunasema tunaishi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna mstari unasema kwamba wakati tutakapokuwa majengo ambayo limejengwa kwa matofali litakapodondoka, sisi tutajenga kwa mawe ya thamani. Haleluya. Wakati mikuyu itakapokuwa imeanguka, sisi tutajenga kwa mielezi. Haleluya. Kwa hiyo inakuwa ni kinyume, mawazo ya Mungu juu yetu ni mawazo tofauti. Wakati tunasema tunaonekana tuko duni, tunaonekana ni wenye nguvu. Haleluya. Kwa hiyo mawazo ya Mungu kwangu, mawazo ya Mungu kwako ni mawazo mazuri. Anatuwazia mema, anakuwazia mema, ananiwazia mema. Haleluya. Anaiwazia mema kazi yako, anaiwazia mema biashara yako, anawazia mema watoto wako, anaiwazia mema familia yako, anawazia mema ukoo wako, analiwazia mema taifa la Tanzania. Kwa nini? Kwa sababu wapo watu wanaomtafuta Mungu kwa ajili ya taifa la Israeli, taifa la Tanzania. Haleluya. Haleluya kanisa. Anasema kama vile mbingu, kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuizalisha na kuichipuza, ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Haleluya. Kwa hiyo Mungu analituma neno lake mchana wa leo kwa kusudi kwenye maisha yako. Analituma neno lake kwenye maisha yako mchana wa leo kwa mapenzi yake, ili liweze kuleta matokeo. Haleluya. Kwa hiyo ni kazi yangu, ni wajibu wangu kuliamini, kumwamini Mungu kwamba Mungu ana mawazo mazuri, ana mawazo mema kwa ajili ya maisha yangu, wala nisiangalie kwamba mbona hivi kweli mawazo mema, mbona biashara yangu mtaji unazidi kuporomoka, mbona kule kazini nazidi madaraja yangu labda hayapandi. Lakini Mungu asubuhi ya leo au mchana wa leo anasema na mawazo mema. Haleluya, haleluya. Mungu ana mawazo mema. Wakati mwingine unaweza ukapita kwenye changamoto ukaona kama vile umeonewa, kama vile umepuuzwa. Nakumbuka ni hapa hapa niliwahi kutoa ushuhuda jinsi ambavyo niliwahi kufanyiwa kazini manyanyaso ambayo hayakuwa mazuri. Nilikuwa kwenye darasa fulani nafundisha kwa muda mrefu bila maelekezo, wala sijawahi kushiriki semina yoyote. Lakini baadaye ile darasa lilivyokuwa kubwa, nikapewa mwalimu wa kusaidiana naye. Mimi ndio mwalimu, nimefundisha miaka yote, nikapewa mtu wa kusaidiana naye katika kufundisha. Lakini baada ya mafunzo sasa kuja na yale mafunzo, ukisikia mafunzo manake yalikuwa na posho, si ndio? Kwa hiyo baada ya yale mafunzo kuja, mkuu wangu wa kituo akajaribiwa, kwa sababu yule aliyekuwa amemweka kwa karibu naye alikuwa kunisaidia, alikuwa mtu wa karibu naye. Kwa hiyo akampa nafasi ile ambayo ilikuwa nafasi yangu, akampa. Alafu mazingira yenyewe yalikuwa magumu, kwa sababu nilienda mpaka eneo ambalo tulikuwa tumeitwa sijui kitu. Tumefika pale sasa, akasema jamani, mnajijua kwamba kila darasa natakiwa baki huyu mmoja? Tukasema hatujijui. Wakaanza kutaja majina, jina langu halikuwepo. Hebu fikiria, piga picha kama ungekuwa wewe kati kati ya ukumbi, watu wameitwa majina yao, mimi jina langu halikuitwa, na aliyeniambia nini anajua kwamba jina langu halipo. Hebu fikiria maumivu yake yanakaaje, uwe unahubiriwa nini? Lakini namshukuru Mungu kwa uaminifu wake. Mungu alinisaidia nikatoka. Hata yule mwenzangu ambaye tunasaidiana hakuwa na ujasiri tena wa kutembea na mimi, alikwepa akatafuta njia nyingine, maana alikuwa anajisikia vibaya. Lakini ashukuriwe Mungu, nilishinda. Haleluya, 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 nilishinda. Kwa hiyo ninataka kuzungumza kwamba wakati mwingine mambo yanaweza kuwa magumu, lakini ukadhani kwamba hivi Mungu, mbona hili, mbona linaenda hivi?
Unasema itawezekana jambo likawa tofauti na hivi ninavyoliona, mbona linazidi kuwa baya? Kama ni watoto naona wanazidi kuwa wabaya, kadri unavyoomba naona wanazidi kuwa wabaya, lakini Mungu anasema mawazo anayowaza juu yetu ni mawazo mema. Haleluya! Biashara yako mtaji unazidi kuporomoka, lakini wewe umesimama kwenye uaminifu. Kama ni zaka unatoa, kama ni kwenda kanisani unakwenda. Wewe simama kwenye nafasi yako, iko siku Mungu atakutokea. Haleluya! Kufumba na kufumbua utakuwa sio yule. Haleluya, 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 haleluya. Tusome tena katika kitabu cha Injili ya Yohana 14 mstari 27, 14:27. Injili ya Yohana 14:27.
Unasema, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, niwapavyo mimi sivyo kama ulimwengu utoavyo. Msifadhaike mioyoni mwenu, wala msiwe na woga.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Anasema Injili ya Yohana 14 anasema amani anayotoa Yesu sasa. Hapa anasema nitoavyo mimi si kama ulimwengu utoavyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya ulimwengu huu inaweza ikaisha. Inatokana na vitu, na kwa sababu inatokana na vitu huwa inaisha. Lakini amani anayotoa Yesu yaani mazingira yaweje yenye ipo tu. Haleluya. Vitu vitoweke yenye ipo tu. Mambo yaende kombo yenye ipo tu. Mambo yawe kwenye ufanisi yenye amani ipo tu. Haleluya. Kwa sababu amani ni Yesu mwenyewe. Haleluya. Anasema msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Msifadhaike mioyoni mwenu wala msiwe na woga. Hata kama mambo yanavyoenda sivyo, lakini tusiwe na woga wala tusifadhaike, kwa sababu mawazo ya Mungu juu ya maisha yetu ni mawazo mema, ni mawazo ya amani. Haleluya. Habakuki 3:17 mpaka 19. Jinsi uone Mungu jinsi anavyotuwazia ni tofauti kabisa na hata familia za watu wasiomcha Mungu. Kama kuna fedha, hii familia inakuwa na kafuraha kwa muda fulani tu, ikishaishiwa ile furaha inaisha. Lakini amani anayotoa Yesu, ya tarehe 1 mpaka tarehe 30 amani ipo. Januari mpaka Disemba amani ipo. Haleluya. Ujana mpaka uzee amani ipo. Haleluya. Ndiyo amani ya Yesu ilivyo. Soma Habakuki 3:17 mpaka 19.
Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibu hamtakuwa na matunda. Taabu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kuni, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu.
Endelea.
Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu, yeye huifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, naye ataniendesha katika mahali pangu palipoinuka.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema huyu Habakuki anasema maana mtini hautachanua maua. Maana yake kutokana na wenzetu walikuwa wakulima wa tini, walikuwa ni wakulima wa mizeituni, walikuwa wanalima kama vile sisi tunavyolima mashamba ya mahindi, mashamba ya alizeti, maparachichi na kadhalika. Kwa hiyo wao na wao walikuwa wanalima tini, zeituni. Hasa anasema kuna kipindi hiyo mitini haikuchanua maua wala mizabibu haikuwa na matunda. Na anasema na kwenye mizeituni kulikuwa kazi bure, hakuna kilichoonekana, na mashamba hayakutoa chakula, na kwenye zizi hakukuwa na mifugo. Maana kwenye zizi tunategemea kuwe na mifugo, labda ugonjwa uliingia mifugo ikateketea, au kulikuwa na kuto kuongezeka kwa ile mifugo. Lakini anasema ule mstari wa 18 anasema walakini nitamfurahia Bwana. Haleluya. Amani ya Yesu ikiwepo, Tupate furaha, tupate amani, tupate kile tunachokihitaji. Hata haya yanapungua kwa kipindi tu, Mungu anatupima kwa kipindi tu, lakini iko ahadi ya kufanikiwa. Haleluya! Anasema Yehova aliye Bwana ni nguvu zangu. Kwa hiyo sisi nguvu zetu ni katika Bwana ambaye ana mawazo mema kwa ajili ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ana mawazo mema kwa ajili ya kazi yako, ana mawazo mema kwa ajili ya biashara yako, ana mawazo mema kwa ajili ya watoto wako, anakuwazia mema. Haleluya, haleluya. Wakati mwingine macho yetu hayajatiwa nuru sawasawa, tukaona kama vile yule mtumishi na sijui alikuwa wa Elisha ambaye alipoona jeshi kubwa akasema, ole wangu bwana wangu, maana tumeangamia. Ahabu anakuja na majeshi yake kutumaliza. Lakini Mungu akamwombea mtumishi yule, akasema, Mungu mfungue macho aone. Alipoona aliona kwamba kumbe wao walikuwa na ulinzi mkubwa kuliko lile jeshi lilokuwa linakuja. Haleluya! Kwa hiyo wakati mwingine, hebu tumuombe Mungu atufungue macho tuone wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Kama laiti macho yetu yangeliuona wema wa Mungu sawa sawa, tusingekuwa na woga, tusingefadhaika, tungekuwa na furaha ya Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wema wa Mungu. Mungu anatuwazia mawazo mema. Mungu anakuwazia mawazo mema. Kila jema ambalo unafikiri wewe ni jema, Mungu amewaza zaidi ya hivyo unavyowaza wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena katika kitabu cha Zakaria. Some Zakaria, hebu tuanze sasa sura ya 4. Halafu tutasoma na sura ya 8. Sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7.
Nasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Na nani wewe, ee mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema, neema ilikalie.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anasema, akajibu akaniambia akasema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli. Kwa hiyo hili ndilo neno la Bwana kwako, weka jina lako. Ni neno la Bwana kwako wewe. Unaitwa nani mimi sijui, lakini neno la Bwana kwa wewe kwamba si kwa uweza wala sio kwa nguvu, bali ni kwa Roho wa Bwana. Anasema unani wewe, nani wewe mlima mkubwa mbele? Kama ningetaja jina, maana siwajui majina wengi hapa, lakini taja jina lako. Nani wewe mlima mkubwa mbele ya Danieli? Na anataja naye mfahamu. Una nani wewe mlima mkubwa mbele ya watumishi wa Mungu? Haleluya! Kwa hiyo si kitu, huo mlima ambao wewe unakupa shida sio kitu, utakuwa nchi tambarare. Hayo ndio mawazo ambayo anawaza Mungu. Haleluya, haleluya! Hayo ndio mawazo ambayo anawaza Mungu juu yako, kwamba huo mlima mkubwa, maana kuna jambo unaliona ni kubwa, unaona limesimama kama mlima. Mahali pengine anasema mkiwa na imani ndogo kama chembe ya haradali, mnaweza mkauambia mlima huu ng'oka. Sio mlima huo kama mlima huu na ule pale. Maanake ni yale mambo makubwa ambayo unaona yanakuja kwako na yanakutishia, ukisema ng'oka. Maana hayo ndio mawazo anayotuwazia Mungu. Haleluya, haleluya. Hayo maneno aliambiwa Zerubabeli, inaonekana alitishika, lakini akasema lile jiwe la juu, lile jiwe kubwa la juu litabingirika, litashuka chini na vigelegele. Haleluya. Halafu anasema vigelegele, sio vigelegele tu, vigelegele vya neema. Neema ni uwezesho. Haleluya. Neema ni uwezesho usiokuwa wa kawaida. Kwa hali ya kawaida huwezi, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu unawezeshwa, unavuka, unaenda mbele, unaendelea, unaenda utukufu hata utukufu. Haleluya.
8. Anasema neema ilikalia. Haleluya. Tulisoma asubuhi tukaona kwenye Mathayo 8. Hebu tuanze sasa Mathayo Marko 6. Alafu tutasoma na Mathayo 28. Marko 6 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Unasema, akatoka huko akafika mpaka nchi ya kwao, wanafunzi wake wakamfuata. Na ilipokuwa Sabato, alianza kufundisha katika sinagogi. Wengi waliposikia wakashangaa wakisema, huyu ameyapata wapi haya? Na ni hekima gani hii aliyopewa huyu? Na ni nini miujiza hii mikubwa inayotendeka kwa mikono yake?
Samahani, naona nimenukuu sio, lakini hebu tusome tu ile Mathayo 28:2. Mathayo 28:2.
Inasema, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Hapo nilipokuwa napataka panasema kwamba waliwaza au walikuwa ni wale wanawake ambao walienda wakati wa Yesu. Nafikiri ni Marko 16, sio 6, Marko 16. Ana mstari ule nisome tu wa pili kwa kukomboa muda. Anasema hata alfajiri mapema siku ya kwanza ya juma wakaenda kaburini, jua lilipoanza kuchomoza, wakasemezana wao kwa wao, ni nani atakayetuvingirishia lile jiwe mlangoni pa kaburi? Hata walipotazamana waliona ya kuwa lile jiwe limekwisha kuvingirishwa, nalo lilikuwa kubwa mno. Hiyo hapo aliposoma mtumishi wa Mungu Mathayo anasema kwa hiyo wale walikuwa na wazi kwamba ni nani atakayetuondolea lile jiwe, maana lilikuwa kubwa mno. Lakini walipokuwa wanawaza kufika mahali pale, tunaona sasa katika injili hiyo ya Mathayo 28 mstari wa pili anasema, na tazama palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia. Haleluya! Lile jiwe kubwa ambalo wale wanawake walikuwa wanajiangalia ni wanyonge, hawana nguvu kama vile ambavyo tumezoea kuona wanaume wana nguvu. Wakasema lile jiwe kubwa lile, nani atakayetutolea pale mlangoni? Lakini walipokuwa wanawaza, tayari Mungu alishawaza mbele. Lile jiwe kwanza lishakuwa limetolewa na Yesu mwenyewe alishakuwa ametoka. Haleluya! Na malaika akawa amelikalia lile jiwe. Ndivyo ambavyo ukijua wema wa Mungu utazikalia changamoto, utakuwa juu ya changamoto. Haleluya! Changamoto hazitakukalia wewe, bali wewe utazikalia changamoto. Haleluya! Jinsi Mungu anavyotuwazia mawazo mema. Haleluya! Tusome katika kitabu cha Yeremia, Yeremia 31:17.
Anasema, tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho, asema Bwana, na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema tena liko tumaini. Lipo tumaini. Yaani mwisho wako ni mzuri, mbele yako ni kuzuri. Haleluya. Kuna mwimbaji amesema kwamba anasema huko ni kuzuri kuliko mwanzo. Njia ya mwanzo ni nzuri kuliko, yaani unavyoanza huko mbele ni kuzuri zaidi kuliko huko ulikotoka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani huko ulikotoka kunawezekana kuna changamoto, lakini unakokwenda ni kuzuri, mbele yako ni kuzuri. Na ndio maana shetani anataka kukatisha tamaa na changamoto, kwa sababu anajua kwamba mbele uendako ni kuzuri. Haleluya. Lakini na ujue kwamba mawazo ya Mungu juu yetu ni mawazo mazuri. Mawazo ya Mungu juu yako wewe ni mazuri. Ndio maana nasema hapa liko tumaini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri sisi kama watu wa Mungu tuwe na tumaini. Tuwe na tumaini katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na tumaini katika Mungu kwamba Mungu wetu mawazo anayowaza juu yetu ni mazuri. Mungu atatubariki, Mungu atatuinua, Mungu ataokoa watoto wetu, Mungu atatutoa Haleluya. Unajua wana wa Israeli walipopita, sijui ilikuwa ni Jordani au ilikuwa ni baharini, lakini walipopita Mungu alitoa maelekezo kwa Musa akasema, chukua mawe 12 katikati ya maji, alafu haya mawe utaenda nayo ukayaweke mahali, itakuwa watoto wenu wakiwauliza, maana wataona mawe tofauti na mawe mengine. Watakapowauliza kwa habari ya yale mawe, mtawaambia jinsi mkono wa Bwana ulivyokuwa pamoja na ninyi katika safari. Haleluya. Kwa hiyo Mungu atakutendea mambo makubwa na utatunza kumbukumbu ya kwamba jamani, haya mnayoyaona Mungu alinifanyia hivi na vile na vile na vile. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mawazo ya Mungu ni mema. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pengine anasema ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vilivyo vyema, si zaidi sana Mungu atawapa Roho Mtakatifu hao wamuombao? Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa sisi wazazi tulio dhaifu binadamu, ambao hata wakati mwingine tunapata, wakati mwingine tunakosa, lakini tunahangaika, tunashughulika ili tukidhi mahitaji ya watoto wetu, zaidi sana Mungu ambaye kila kitu ni mali yake. Haleluya. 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 Anasema liko tumaini katika siku zako za mwisho. Liko tumaini. Kwa hiyo ni vizuri ukawa na tumaini, ukahakikisha kwamba unalo tumaini ndani ya moyo wako. Anasema na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Wanaweza kuwa watoto wako wa kibiolojia au wakawa watoto wako wa kiroho. Anasema watarejea. Ni ahadi ya Mungu kwamba watafanya nini? Watarejea. Haleluya. Hata kama ni ndugu zako walikwenda mbali na wewe, watarejea wenyewe. Haleluya. Watakufuata wenyewe. Haleluya. Walikukana, walikukataa, walikudharau, walikupuuza, lakini kuna wakati Mungu atawafanya warejee kwako. Haleluya. Haleluya. Mwimbaji mwingine akasema wale waliokudharau siku moja watakusalimia kwa heshima. Watakusalimia wakiwa wananawa hewa. Wakati walikudharau, walikuwa wanakuona sio kitu, hata ukipita hata waoni kama amepita mtu, lakini kuna wakati Mungu ataona kwamba ataweka hiyo nafasi kwamba wakuone wewe ni wa tofauti. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu wema wa Mungu hautaondolewa kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu umechagua fungu jema kumcha Mungu katika maisha yako. Kama vile baba wahurumiavyo watoto wake, ndivyo Mungu anavyowahurumia wamchao. Kwa hiyo katika kumcha Mungu, kama tulivyojifunza asubuhi kwamba katika kutokuwa mwaminifu katika uwakili kuna thawabu, pia katika kumcha Mungu, kumcha Mungu ni jumla ya yote haya, pamoja na uwakili, pamoja na kila kitu, pamoja na maisha matakatifu, pamoja na utumishi wote ambao unatumika nyumbani mwa Bwana, ni kumcha Mungu. Anasema ndivyo Mungu anavyowahurumia wamchao. Unapenda uhurumiwe na nani? Unapenda uhurumiwe na nani? Uhurumiwe na Mungu au uhurumiwe na wanadamu? Na Mungu. Ngoja nikupe kichekesho. Miaka ya nyuma, asubuhi nitoa ushuhuda mwingine sana, toa ushuhuda mwingine. Miaka ya nyuma, wakati tulipokuwa tunaishi maisha magumu sana, na nikawa nampenda kweli mama, bado ninaye, nampenda, na mama ni dhaifu, ni dhaifu wa mwili, lakini pia ni dhaifu wa akili. Kwa hiyo nikawa namhurumia mama yangu. Sasa nikawa ninawaza nasema hivi, nawaza nasema, naona kama watu wengine kama ni makanisani labda kama kuna misaada imekuja kama nguo hivi nini, yani mimi mawazo yangu kama mtumishi wa Mungu anasema ubinafsi upo tu. Nawaza nasema mbona hata hawafikirii habari ya mama yangu? Yaani watu wote vitu vyote vitafanyika, na yani sioni kama kuna mtu anaguswa aseme jamani kuna na mama fulani.
Kusaidiwa, kwa sababu hata mimi mwenyewe uwezo wa kumsaidia sina. Kwa hiyo natamani watu wengine watoe msaada. Kwa hiyo lile likawa linaniumiza, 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 lakini Mungu huwa anasema, haleluya. Siku moja Mungu akasema na mimi katika maisha hayo hayo magumu tuliyokuwa nayo, Mungu akasema hivi, unataka nini? Unataka mama yako ahurumiwe na mimi au nikuachie watu wamhurumie? Wewe ungekuwa wewe ungechagua nini? Mungu amhurumie. Haleluya. Kwa hiyo nikapata nguvu, natoka hapo sikuwa na manunguniko tena, nikaona kumbe mimi nina kitu zaidi ya vile ambavyo ningevipata. Haleluya. Na ni ukweli ndivyo ilivyo, kwa sababu kwa maisha anayoishi usingetegemea, yani kwa historia ilivyo, ni Mungu tu anamhurumia, anamlisha kama ndege wa angani, anamtunza, hajui hospitali, hajui nini, lakini Mungu amemhurumia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka niseme kwamba wakati mwingine ni usiangalie juu ya watu kwamba watu mbona hawanihurumii. Hebu hurumiwa na Mungu. Haleluya. Sijasema sisi tusiwahurumie watu, nieleweke vizuri. Watu tuwahurumie, lakini hebu sisi tuhurumiwe na Mungu. Tukihurumiwa na Mungu, Mungu ana vitu zaidi ya vile ambavyo watu wanavyo. Mungu anavyo zaidi. Mungu ana utele. Haleluya. Mungu haishiwi. Haleluya. Tusome katika kitabu cha Yeremia hiyo hiyo 30:19
Anasema
hadi 20.
tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Tena nitawakuza wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao. Unaona mawazo anayowaza Mungu, anawaza kwako itokee shukrani na sauti ya mtu anayechangamka. Anasema nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Kwa hiyo hapo kuzidi inawezekana ni Mungu atalizidisha kanisa, Mungu atazidisha vipawa, Mungu atazidisha karama, Mungu atatuzidisha hekima, Mungu atatuzidisha maarifa, Mungu atatuzidisha kiuchumi, Mungu atatuzidisha, tutaongezeka kiidadi. Haleluya. Yote hayo ni mapenzi ya Mungu, ndio mawazo anayotuwazia. Haleluya. Wakati wewe unajiona uko peke yako, Mungu anakuona kuna jeshi kubwa limekuzunguka. Mungu anakuletea watu wengi kukushika mkono. Haleluya. Haleluya. Anasema watoto wao nao watakuwa kama zamani. Ule ule mstari anasema hawatakuwa wachache tena nitawatukuza. Bwana Yesu asifiwe. Kutukuzwa na Mungu. Nimekupa ule ushuhuda wa kwamba nimekupa ushuhuda wa jinsi nilivyofanyiwa kule kazini. Sasa Mungu aligeuza kibao. Kwa hiyo mimi baadaye, baada ya yale mafunzo mwenzangu akaja, tukawa tunaendelea na maisha, tuna kazi, tunaendelea na kazi, tunaendelea na kazi, tunaendelea na kazi. Umeona, baadaye kukawa kuna shida ya mwalimu kile kutoka kwenda darasa lingine. Mimi nikasema mimi niko tayari kwenda lile darasa lingine. Nikaenda darasa la watoto wadogo kabisa, nikaenda kule. Sasa jinsi Mungu alivyonitukuza, yule ambaye alikuwa mkuu wangu wa kituo akaja kuwa msaidizi wangu mimi kwenye darasa lile la watoto. Na akawa nakiri kwamba mimi ndiyo bosi wake kwa wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu akanitukuza. Huwezi kuamini, lakini ndivyo Mungu anavyofanya mambo. Anafanya mambo kinyume cha kawaida. Anafanya mambo zaidi ya kawaida. Huyo ni Mungu. Kwa hiyo Mungu anaenda Alivyoambiwa, ewe shujaa. Unajua alikuwa anapepeta ngano ili aifiche Wamidiani wasije wakaona, wakapora, wakateketeza ile ngano, anaficha. Alafu malaika anakuja anamwambia, ewe shujaa. Gideon alikataa. Hebu tusome Waamuzi sura ya 6. Sio mstari unaopanga, lakini inawezekana kuna mtu anasema hivi kweli Mungu atanitukuza mimi hivi nilivyo? Inawezekana kuna mtu anaona kama vile hivi ndio kutukuzwa, Mungu atanitukuza kweli? Lakini Mungu anatukuza. Haleluya! Kama alivyomtukuza Daniel nani huyu Gideon, ndivyo Mungu atakavyokutukuza wewe. Tusome sura ya 6 pale 6 kama umepata, ambapo panazungumza habari za Gideon.
Mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, ulikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, ewe shujaa.
Endelea, pana utamu pale.
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Wamidiani.
Inatosha. Umeona Gideon alivyojiona, lakini ukiendelea kusoma kupitia Gideon, Mungu aliwaokoa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ambaye alijiona duni kabisa, lakini anasema kwa malaika Mungu alivyomuona, Mungu alivyowaza, alimuona Gideon ni shujaa. Ndivyo ambavyo anavyokuona wewe, anakuona wewe ni shujaa. Haleluya. Anakuona wewe ni shujaa. Haleluya. Na Gideon akasema, Mungu, yako wapi matendo makubwa wale waliotuhadithia baba zetu? Yako wapi? Ikiwa kweli Mungu uliwafanyia hivi, mbona sisi hawa wa Shamu wanatutesa, wanaharibu vitu vyetu? Yako wapi matendo makuu? Mungu alionekana, kwa sababu Mungu ana mawazo mema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Isaya, Mungu, mawazo ya Mungu kwetu ni mema. Mawazo ya Mungu kwetu ni mema, kama ambavyo yalikuwa mawazo mema kwa ajili ya wana wa Israeli, na Mungu akawa amemchagua Gideon kuwa mwamuzi akomboe taifa la Israeli kwenye mikono ya Wamidiani. Ndivyo ambavyo Mungu anataka kukutumia wewe utoke, anataka utoke kwenye hicho kifungo ulicho nacho. Mimi sijui uko kwenye kifungo gani, lakini Mungu anakuwazia utoke kwenye hiyo nguvu iliyokushikilia. Inawezekana nguvu ya umaskini, inawezekana nguvu ya kuonewa, inawezekana nguvu ya kutokupewa haki zako. Kuna maonezi ofisini, kuna maonezi kwenye biashara, kuna maonezi kwenye familia, kuna maonezi kwa watoto. Watoto wamesoma lakini bado hawajapata kile ulichokusudia kwamba watoto wangu wasome wafikie. Lakini upo wakati wa Mungu. Mungu ana mawazo mema kwa ajili yako, ana mawazo mema kwa ajili ya familia yako, ana mawazo mema kwa ajili ya watoto wako, ana mawazo mema kwa ajili ya maisha yako, ana mawazo mema kwa ajili ya hatima yako. Haleluya! Mungu anajua. Anasema mahali pengine Mungu anatangaza mwisho, mwanzo. Haleluya! Mwisho wako ni utukufu, anautangaza sasa. Na ndio maana ni vigumu kueleweka, kwa sababu anatangaza mafanikio ambayo yako mbele yako. Kwa macho ya mwili huyaoni, lakini kwa macho ya rohoni yanaonekana. Haleluya! Kama vile ambavyo Yesu alituona sisi wakati ule anaangikwa pale msalabani, anasema yale mateso aliyafanya kwa mkogo, na kwa ajili ya ile furaha ambayo ilikuwa mbele yake akituona sisi. Haleluya! Alikuwa haoni mateso, alikuwa anaona mamilioni na mamilioni ya watu watakaomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Na leo Ni mawazo mema, ni mawazo ya amani. Unanitakia mema, unanitakia mafanikio, unanitakia kubarikiwa, unanitakia kutoka utukufu kwenda utukufu mwingine. Haleluya. Mungu hatuwazii mambo manyonge manyonge. Mungu hatuwazii kushindwa shindwa. Mungu anatuwazia ushindi. Haleluya. Isaya 54 mstari wa 10.
Maana milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema milima na vilima vitaondoka, lakini wema wa Mungu, Mungu anaahidi kwamba wema wake hautaondoka kwenye maisha yako, hautaondoka kwenye familia yako. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu unamcha. Anasema bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema asubuhi, kila siku kuna malaika wa wema na fadhili, mwingine anakusindikiza, mwingine yuko nyuma. Haleluya. Kuhakikisha usalama wako. Wakati mwingine yuko kushoto, mwingine yuko kulia, wanakuongoza kuhakikisha usalama wako. Wewe huoni katika macho hayo ya mwili, lakini katika ulimwengu wa roho ndivyo ulivyo. Mungu anakuwazia mema. Wakati umelala uelewe kinachoendelea, kuna jeshi kubwa la mbinguni linakuhudumia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana mawazo, ana mawazo mazuri, ana mawazo ya mema kwenye maisha yako, anakuwazia mema kwenye maisha yako. Haleluya. Tusome tena Zekaria sura ya 8. Tunazungumza wema wa Mungu, wema wa Mungu. Mungu ni mwema. Hata sisi tuna yale matunda, tunakopi tu, zile ni tabia za Mungu zote. Sisi tunakopi tu. Lakini mwema, mwema ni Mungu. Mungu ni mwema, na kwa sababu ni mwema ana mawazo mema kwa ajili yetu. Zakaria sura ya 8, soma mstari wa 15.
Unasema, vivyo hivyo nimeazimia katika siku hizi kuutendea Yerusalemu mema na nyumba ya Yuda pia, msiogope.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hapa alikuwa anazungumza na wana wa Yuda na Israeli walipokuwa wameenda nje na mpango wa Mungu aliwapiga, lakini waliporejea kwa Mungu anasema vivyo hivyo nimeazimia. Bwana Yesu asifiwe. Ni mipango, ni mkakati Mungu ameazimia. Haleluya. Ameazimia kwa ajili yako wewe. Ameazimia, ana malengo, ana mikakati kabambe kwa ajili yako wewe. Kitu gani kitokee? Anasema vivyo hivyo nimeazimia katika siku hizi kukutendea. Haleluya. Ameazimia kukutendea wewe pale kwenye Yerusalemu. Wewe unaweka jina lako, kama mimi jina langu Angela. Ameazimia kunitendea mimi Angela mema. Haleluya. Na nyumba yote, nyumba yangu, kanisa langu, watu wangu, taifa langu. Haleluya. Ameazimia Mungu kukutendea mema. Kwa nini? Kwa sababu wewe unamcha, wewe ni mtoto wake. Mawazo ya Mungu kwetu sisi ni mawazo mema, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Haleluya. Tuende tumuombe atujibu. Wakati huu Mungu anaonekana, wakati huu Mungu yupo anatusikia, wakati huu Mungu anasema hizo changamoto tunazoziona zitatupwa, zitatupwa, zitakuwa si kitu. Mahali pengine anasema hazitakuwa kitu, hakitaonekana. Hata wale waliokuonea hawataonekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama vile wana wa Israeli ambavyo walipoona adui, jeshi kubwa la adui na maji yako mbele yao, wakalia, wakamlilia Musa, wakasema Musa, tumeangamia, tumekwisha. Lakini Mungu akatengeneza njia mahali pasipokuwa njia, wakavuka. Walipovuka, wale maadui walipojaribu kuwafukuzia, Mungu anasema akaweka magurudumu yao kwa mazito mpaka wana wa Israeli wavuke waishe, na Musa akayapiga yale maji yakarudi. Basi wale maadui zao Onekana tena. Na wewe haya changamoto ulizo nazo, hizo shida ulizo nazo, haya majaribu ulionayo, haya mapito ulionayo, biashara zako haziendi vizuri, watoto wanasumbua, utafika wakati utakuwa unasimulia tu jinsi Mungu ambavyo alikuvusha, na utayaona matendo makuu ya Mungu. Ulikuwa huwezi kupata hata chakula, lakini sasa utakula, utavaa, utabadilisha na nguo. Kama vile sisi wengine tulikuwa tunaenda kazini, una nguo moja hiyo hiyo kila siku, unapaka mafuta ya kula, lakini leo hii unachagua nivae nguo ipi? Ni Mungu huyo huyo mwema. Haleluya! Tumemuona na tumemthibitisha, tunachokihubiri ni sahihi, ni ukweli. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Tumeona wema wa Mungu kwenye maisha yetu. Mungu ametutendea mema. Kwa hiyo hata kama tunapita kwenye changamoto, tunajua hizi nazo zitapita. Kwa sababu wema wa Mungu umetutangulia, hizi nazo zitapita. Tutaucheka tu, tutaucheka tu wakati ujao, kwa sababu tuna matumaini katika Mungu. Haleluya. Haleluya. Neno la Mungu ni jumla ya kweli yote. Neno la Mungu ni hakika. Mungu akisema amesema. Ni tofauti na maneno ya wanadamu. Mwanadamu anaweza akakuahidi hivi na akafanya tofauti. Usishangae, ni mwanadamu, naye anaishiwa, naye anapungukiwa, naye wakati mwingine mambo hayaendi, lakini Mungu ni mwaminifu. Hebu tumalizie katika kitabu cha Zaburi ya 89. Huyu Mungu ambaye ni mwema, hageuki geuki, ni mwaminifu katika ahadi zake. Zaburi tulisoma asubuhi, Zaburi 89 mstari, soma mstari wa 8 alafu utaruka utaenda 33. Zaburi 89 mstari wa 8 utaruka utasoma 33 mpaka 35 pale.
Bwana Mungu wa majeshi, ni nani aliye hodari kama wewe, ee Yahwe? Na uaminifu wako unakuzunguka. 33. Lakini fadhili zangu sitamwondolea yeye, wala sitafanya uaminifu wangu kuwa uongo. Mimi sitalihalifu agano langu, sitalibadili neno lililotoka midomoni mwangu. Neno moja nimeliapa kwa utakatifu wangu, hakika sitamwambia Daudi uongo.
Mungu ameapa. Ameapa wewe. Hapa alikuwa amemwapia Daudi, lakini sasa kiapo hiki Mungu ameapa kwa ajili yako wewe, ni cha kwako, hata kwambia uongo. Ikiwa amesema kwamba anakuwazia mawazo mema, ujue na anakuwazia mema haswa. Na anasema ya kwamba yeye ni mwaminifu. Anasema hata lihalifu agano lake, hata libadili neno lililotoka katika midomo yake, kama tulivyosoma kule nyuma. Anasema kama vile mvua inavyoshuka na kuleta na kuzalisha na hairudi tena kule, ndivyo hivyo neno lake lazima litimize kusudi. Haleluya! Kwa hiyo Mungu anasema ukweli tu, habadiliki. Ujue kwamba Mungu mawazo anayokuwazia ni mema. Wakati mwingine shetani anatinga tinga hapa, usione kule mbele, anakuletea hiki, anakuletea hiki kwenye macho yako, usione kule mbele. Mbele kuna mema, haleluya, ambayo Mungu anakuwazia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mema ambayo Mungu anakuwazia. Kwa hiyo ni vizuri kuweka tumaini, kumtegemea Mungu katika maisha yetu, kwa sababu Mungu ni mwaminifu. Mungu anatuwazia mema, haleluya. Mungu anawaza kuwaleta watoto wako tena, kuwaleta watu wako tena ambao umekuwa ukilia kwa ajili yao, ambao umekuwa ukiomba kwa ajili yao. Mungu amekusudia kuleta uamsho ndani ya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu umekuwa ukiliombea kanisa, umekuwa na mzigo wa kuliombea kanisa. Mungu ni mwaminifu, ataleta uamsho mkubwa ndani ya kanisa. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu ana mawazo mema. Haleluya. Haleluya. Tusimame. Mungu anawaza mema.